Hey, hey, what's up? Shaboy hapa Masese Online TV all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu siku zote, kukusogezea update kali na video kali zote zinazotendi mitandaoni, na kama tunavyojua mbanga zinazoendelea hapa kati ni kuhusiana na wasanii wa Bongo Land wanaotendi, na muongelea msanii kama Harmonize, msanii kama Diamond Platnumz. Tumekuja kuona Diamond Platnumz na Harmonize ni wasanii ambao wamefunga kwenye matamasha yao vizuri ya 2019, na ukija kucheki Harmonize ni msanii ambaye anapendwa sana na anapendwa na watu wengi, ila ukija kucheki Diamond Platnumz kafanya mambo mengi ya ajabu. Na tuachane na mambo hayo, nikwambie kitu kimoja tu mwanangu mwenyewe, usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section ili tujue tunaenda wapi na tunafika wapi. Usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kuturn on notification, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Yeah, na today tutakuwa na exclusive interview ambayo itatisha sana na itabang sana na hatujaifanyaga ndani ya Masese Online TV. Leo tutakuwa na msanii ambaye anatamba sana Singida Singidani, ya ni mzazi mwenzangu, mzazi mmoja anajiita BASSNASS, official BASSNASS. Unampata katika IG yake, unampata katika mtandao wa YouTube official BASSNASS. Ni kitu ambacho mnyama mkali atapotua hapa, mtaniambia kwamba ana nini cha kuambia. Nitakuwa na maswali namuuliza official BASSNASS. Kwanza, official BASSNASS, unafanya mziki wa aina gani?
Nafanya mziki wa rap hip hop kwa sababu ni mziki ambao upo damuni. Yeah.
Yeah, nakubali sana. Na katika maisha yako ya mziki wa hip hop au trap, ushaikutana na kitu gani kigumu kilichokufanya mpaka mwenyewe ukate tamaa au kilichokukatisha tamaa?
Kikubwa kuliko yote kilichokuja kunikatisha tamaa ni maneno ya watu. Kwa kweli maneno ya watu kuna mazuri na mabaya, ila kuna yale mabaya unakutana na mtu labda unamwambia bwana, mimi nafanya mziki wa aina hii, unaomba support na nini, lakini anakutolea shit. Unajua zile, kwambia hujui mziki, unaona mziki una wenyewe. Vile vile changamoto nyingine ambayo niliwahi kukutana nayo hapa hapa Singida, nilikutana na producer mmoja, siwezi nikamtaja jina. Nikawa nimemtafuta tufanye kazi na nini na nini, unaona. Sema akaja akanifanyia kitu ambayo sidhani kama nitasahau kwa kweli, alinikatisha tamaa kwa kweli. Unaona changamoto kama hizo nakutana nazo.
Yeah, BASSNASS, nikikuongelea BASSNASS naongelea msanii wa hip hop, na hip hop huwaga siku zote inakuwa na vishawishi. Kuna mtu mwingine anampenda Tupac au anampenda Jay-Z, ndo anatoka kwenye game ya hip hop. Na BASSNASS, napenda nikuulize swali moja kuhusiana na mziki wako wa hip hop. Nani aliyekufanya uingie kwenye mziki wa hip hop na nani aliyekuinfluence upende mziki wa hip hop?
Sio msanii legend sana, lakini aliyeniinfluence kwa kiasi kikubwa, amenitangulia kwenye game ni msanii Billnass. Napenda sana mziki wake. Huyo amenifanya leo hii, yani nafanya vitu ambavyo navifanya leo.
Yeah, na je, unawishi kuja kufanya collab na msanii Billnass?
I wish itokee na natamani sana.
Yeah, itakuwa vizuri endapo utakuja kufanya collab na Billnass. Na nyimbo zako zote unaikubali sana, na nyimbo yako ya kizazi sana ambao ukikaa hata sehemu unaweza ukampigia hata babako akisikiliza anafurahi, anaenjoy. Ni nyimbo gani ambao unaipenda sana kutoka moyoni mwako?
Naipenda kutoka moyoni mwangu na iliyokomentiwa na mashabiki wengi sana ni nyimbo inayoenda kwa jina la My Friend.
Yeah, ni vizuri sana ngoma yako ya My Friend tutaipiga hapa muda sio mrefu ili mashabiki wako wasikie kwamba ni nyimbo yenye maudhui gani na nyimbo ambayo inafanya vizuri. BASSNASS, yeah, BASSNASS, katika maisha yako ya mziki unajivunia nini kilichokuingizia kwenye mziki wako hela, au kitu gani unachojivunia kwenye mziki wako?
Kikubwa najivunia sana kupata mashabiki. Mashabiki kwanza ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanamuziki yeyote. Mwanamuziki yeyote bila shabiki sio mwanamuziki. Vile vile kitu kipya nilichokutana nacho kwenye maisha ya muziki na nimekifurahia ni ile kila siku nakutana na watu wapya.
Kila siku, wanamziki na ambao sio wanamziki. Wengine anakutafuta mfanye kazi, mwingine anakutafuta na kusifia, aisee, na napenda nyimbo zako na nini. Unaona vitu kama hizo, najivunia sana kuishi katika muziki.
We ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye unatambulika sana hapa Singida, Singidani. Yeah. Na nataka nikuulize swali moja tu, ushawahi pata mfumo au connection ya kufanya collab na mtu wa nje, either Kenya, Rwanda, Burundi, Rwanda, huko Niger?
Nimepata bahati moja nimepata connection moja ya nje ya nchi ambayo ni inatoka Kenya. Meneja wangu ameongea na meneja anaitwa Jonao Music ili tufanye kazi na msanii anaitwa Shauni Udin kutoka Kenya, naye anafanya mziki wa hip hop na nini. Hivyo basi tutarajie mazuri, mashabiki wangu watarajie mazuri, kila kitu kikienda sawa, kolabo hiyo na project hiyo itafanyika.
Yeah, nashukuru kusikia hivyo kwamba una kolabo ya nje na we ni msanii ambaye unachipukia, lakini una kolabo ya nje. Unakuta wasanii wengine wakubwa lakini hawana kolabo za nje. Yeah. Na nikwambie tu BassNass, ningependa kitu kimoja ukifanye ambacho mashabiki zako watakipenda. Naomba upite akapela ngoma yako ambayo inafahamika kwa jina la My Friend, My Friend. Yeah.
Eyo, kwanza ninawaza kitu gani nitakupa. Tangu siku ya kwanza hujawahi kunitupa. Nikiomba msaada kwa haraka unanipa. Mungu anipe nini kwa upendo nao nipa. Uliponikuta kwenye engo za pilika, nilikuwa nimechoka na pia niliyepigika. Nguo zangu chafu na tena zilichanika. Ulinishika mkono ukanita niketika. My friend, my friend, kukusaliti nesi Alfred, Alfred. Kama ni jina nkuite Hope Way, Hope Way. Ulikonitoa ni far way, far way. Ulinitoa kwenye hard way, hard way. Ukaniweka kwenye right way, right way. Sasa navimba kwenye highway, highway. May God bless you with a better day, better day.
Yeah. Nikwambie shabiki wa Masesyo Online TV, nikwambie kitu kimoja tu kama ujue. Usisahau subscribe, usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kuturn on notification, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na nikwambie kitu kimoja BassNass, naomba ujitambulishe kwa mashabiki zako, uko kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Napatikana Instagram kwa jina la official_BassNass, utanikuta pale. Vile vile ukitaka kucheki kazi zangu utaingia YouTube utaandika official BassNass, usisahau kusubscribe. Asante sana.
Yeah, na today tulikuwa na msanii BassNass ambaye amekiwasha, na nimezani nimeona maswali mengi mmemuuliza na maswali yenu ndayasoma wiki ijayo. Ni ndani ya Masesyo Online TV all the way from 255 na hatujai kuangusha since day uno. Usisahau kupitia pale YouTube yangu ya Masesyo Online TV, utakutana na habari nyingi zinazotrendi na kubang bang. Mi nikwambie sina la ziada zaidi ya kukwambia me amount you, na wapenda sana mashabiki zangu. Usisahau kusubscribe pia na kuturn on notification, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Sina la ziada zaidi ya kukwambia.